Kwako mdau, sijui hii story imekaa vipi na unaichukulia vipi? Maana kila mtu anazungumza lake kwenye social media. Labda tuseme maoni yako wewe pia yana umuhimu sana katika kuiweka sawa hii story ambayo kwa hivi sasa inashika hatamu kila mahali inazungumziwa. Story bana ilianzia kipindi hichi ambacho Ibra kutoka Konde Music Worldwide alipoachia ngoma yake akiwa na Harmonize ya One Night Stand, alafu ngoma design fulani kama ikatusua hivi na kukubalika kinoma sana. Lakini ngoma hii ilikuwa posted katika ukurasa wa YouTube wa kwake Harmonize. So far ikafanya vizuri sana, especially nchini Kenya 254. Kwa huko wameipokea kwa mapokeo makubwa na wengi wameona kama ni bonge moja la hit song ambalo limechukua hatamu. Of course imetrendi namba 1 kwa siku kama 8 kipande hicho cha Kenya 254, na hii ilikuwa ni bonge moja la shangwe kwake Harmonize, ndo kujizuia kabisa na kuamua kumsifu Ibra ambaye ni msanii wake mpya kabisa na wa kwanza na wa pekee kwa hivi sasa katika record label ya Konde Music Worldwide. Cause alimsifu Harmonize, alimsifu Ibra kwa kumwambia dogo kakubalika sana kipande cha Kenya 254, na watu wameweza kumchukua kwa ukubwa sana. Na maneno ya kwake yeye Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, hebu tukumbushe kidogo ngoma gani unaikumbuka toka hapa Tanzania ikiwa number 1 on trending Kenya kwa mfululizo wa wiki moja nzima? Ilikuwa ni kama swali hivi, kama unaikumbuka nitajie hapo chini, kama huikumbuki sema King of the New School Ibra TZ kafanya kweli. Ilikuwa ni maneno madogo machache ya kumsifu na kumtia moyo Ibra ambaye ni msanii mpya kabisa katika record label ya Konde Music Worldwide. Lakini bwana, tuseme upande wa pili WCB ama Wasafi ambao tunafahamu ni mahasimu wakubwa kabisa wa kwake Harmonize, hawakuipokea kauli ya kwake mtu mzima Harmonize vizuri, na wao kwa upande wao wakarusha dongo baada ya Zuchu kutoka kipande cha WCB ama Wasafi, ambaye pia kwa sasa msanii mpya ambaye ana trendi kinoma sana kutoka upande wa WCB ama Wasafi, naye pia alikuwa ameachia ngoma yake nyingine mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Nisamehe, na ambayo pia imefanya poa tu cause pia ni ngoma ambayo imeweza kuitoa number 1 on trending ngoma ya kwake mtu mzima Harmonize Ibra ya One Night Stand. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz pia akaamua kurusha shedi kwenda kwake mtu mzima Harmonize kumpa maneno fulani hivi ya kurusha roho ambayo pia ilibidi ayaseme ili tu kuweza kuitengua kauli ya kwake Harmonize ya kujisifu kwamba Ibra amekubalika sana na Wakenya wamempokea kwa mapokeo makubwa. Mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuscreenshot ngoma ya Nisamee ikiwa number 1 on trending na kisha kuiandikia caption ambayo ilikuwa inasema akaunti ya kwako mwenyewe, nyimbo ya kwako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe bila janja janja, unapendwa sana official Zuchu. Maneno hayo kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambayo kwa upande wa pili pia yametafasiliwa kama kijembe kwenda kwa Harmonize kwa sababu kamsifu na kumpongeza Ibra wakati Ibra anasafilia nyota ya Harmonize kwa sababu tu ngoma ya kwake Ibra ya One Night Stand imepostiwa katika ukurasa wa YouTube wa kwake Harmonize, alafu pia ametrendi kwa sababu ya nguvu ya subscriber wa kwake Harmonize kwa maelezo ya Diamond Platnumz hayo. Of course baadhi ya mashabiki wa upande wa Harmonize hawajapenda kauli ya mtu mzima Diamond Platnumz, wamereact kinoma sana na kisha wakaanza kumfuatilia na kumrushia maneno ya hapa na pale, huku wakimwambia aache kuongea sana kwa sababu mwisho wa siku anarudia makosa yale yale. Na hii ni baada ya Mtu mzima Diamond Platnumz na crew nzima ya WCB ama waachia ngoma ya Karantini, Karantini Moves ambayo wameachia recently na ambayo saizi inafanya poa sana ikiwa na 1.8 something hapo kwenye YouTube, ikiwa imefikia kiwango hicho huku ikiwa na siku mbili tu toka imetoka, lakini pia ipo number 1 on trending. Na ngoma hii pia imepostiwa katika ukurasa wa YouTube wa mtu mzima Diamond Platnumz, na baadhi ya mashabiki wa upande wa Harmonize wanasema Diamond Platnumz alirusha shedi kwenda kwa Harmonize, lakini still alikuwa anaumia kinoma sana, na ndio maana pia akaweza kufanya ngoma na wasanii wote wa WCB ama Wasafi, kaungana nao ili tu kuilipa ngoma ya Harmonize na Ibra ambayo imetrendi na kufanya poa sana kipande cha Kenya 254. Sema kwamba ameamua kuwajibu kwa kuwaonyesha hicho ambacho amewaonyesha recently kwa kufanya ngoma hiyo ambayo amefanya na wasanii wote wa WCB ama Wasafi, ngoma ya Karantini ambayo sasa hivi ni habari ya tauni na inaendelea kufanya poa sana. Hiyo ni mijadala ya watu wengine wanasema alimrushia shedi Harmonize kwamba ameposti ngoma ya Ibra kwenye ukurasa wake wa YouTube ili kuibusti, na kwa nini ngoma ya kundi zima la Wasafi ama WCB ameiposti kwenye ukurasa wake wa YouTube? Nayo ni kwa sababu alisikia gere ama aliona wivu hivi baada ya kuona ngoma ya mtu mzima Harmonize na Ibra imekubalika kinoma sana. Hayo ni maoni ya Team Harmonize, Team Konde Gang, Team Konde Music ndo wanasema hivyo, huku pia Team WCB ama Wasafi wakiendelea kuzikanusha hizi story na kuendelea kuuma msimamo kwamba Harmonize bado mtoto sana kwa WCB ama Wasafi na itabaki kuwa hivyo. Of course, tukiachana na hizo story, ngoma ya Karantini imepokewa kwa ukubwa sana na imekubalika kinoma sana na sana wanasema ambaye amefunika na kufanya vizuri zaidi kwenye hii ngoma si mwingine bali Zuchu ambaye ni msanii mpya katika record label ya Wasafi na ambaye kiufupi amepokelewa kwa namna tofauti sana, na ndio maana pia Diamond Platnumz amekuwa na kujifagilia sana kupitia jina la Zuchu, kwa sababu Zuchu amekubalika na kupendwa sana na watu kwa ghafla binivu, na ni kitendo ambayo hawakutarajia kabisa kwa Zuchu baada tu ya kuingia kwenye mziki, subscriber, followers na streamers kwenye mitandao mbalimbali wamekuwa wa kutosha tu, alafu tayari mpaka hivi sasa Zuchu kavunja rekodi mbalimbali kubwa kubwa ambazo upcoming wengi hawajawahi kuzifanya. Hiyo ikamfanya Zuchu awe wa tofauti sana na kuonekana ni mtu ambaye amekubalika kwa haraka na kupendwa kwa haraka zaidi kuliko wasanii wengi ambao wanakuwa wanaanza game. Nikukumbushe tu wakati Zuchu tu ameingia kwenye mziki, moja kwa moja alitajwa kama moja ya msanii ambaye ni upcoming anafanya vizuri zaidi hapa Afrika. Aliingia katika hiyo record na kuivunja, na hiyo ikamfanya Diamond Platnumz kuwa proud na kusema kwamba Zuchu amependwa kinoma sana na tayari platform kubwa kubwa mbalimbali zimempokea kwa kasi ya 4G. Of course pia ngoma zake zimekuwa zikipigwa katika TV station mbalimbali kubwa hapa Afrika, na hiyo pia imekuwa moja ya sababu ambazo zimeendelea kumfanya mtu mzima Diamond Platnumz kumsifu, kumpongeza na kumsema Zuchu kwamba ni mtu wa kitofauti sana na ambaye watu wamempokea kwa mapokeo makubwa sana kiasi cha yeye kuamua kujivunia Zuchu. Na saizi inasemekana mpango mzima ni kuendelea kumpambanisha Zuchu na Ibra kutoka Konde Music, alafu watu waendelee kudadavua na kujua nani hasa ambaye anafanya vizuri kati ya Zuchu na Ibra. So pia kuna baadhi ya mashabiki wameendelea kusema kwamba anafanya poa sana kiasi cha kwamba hata Harmonize anashindwa na Ibra na amekuwa akisafiria nyota ya Ibra na ishu kama hizo. Watu wanajenga kwenye mitandao ya kijamii, ni maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumza kile ambacho anaona ni sahihi na sawa kwa upande wake. Lakini ndo hivyo, Haya yataendelea kuwa maoni ya watu na mziki ndo unavyoenda unakuwa kupitia hizi changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza kwenye game ya music hapa. Wewe ni kama mdau na unafuatilia mziki, hizi vitu so mpya, na unaweza ukawa na maoni yako ya kitofauti kabisa kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana kwake Ibra na Harmonize ya karantini ya wasanii wa WCB ama wase kweli kuziposti katika akaunti za wasanii ambao wana subscriber wengi zaidi ndo kimefanya ngoma hizi zitrend za headline ambazo zimetengeneza, ama ngoma ni kubwa ndio maana zimeweza kufanya poa kama ambavyo zimefanya. Drop comment yako hapo, alafu mie Lezaila kama kawaida, kama dawa nitapitia taratibu kujua maoni yako. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupatiwa update mara tu nitakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lezaila mwanzo mwisho. Wakati mwingine, kwa heri.